Umepata kucheza na marehemu Patrick Mutesa Mafisango, tuzungumzie namna ambavyo uliishi naye, lakini hadi anapoteza maisha, japo ninasikitisha kidogo,
Aya. Kwa hiyo
japo kwa uchache. Najua inauma na nakukumbusha kitu ambacho sio kizuri.
na mtu tulikuwa naye karibu, alikuwa ni mtu yangu sana. Ni maisha yamepita kwa mpira, kwa vitu vingi. Mwenyezi Mungu anajua. Sisi ni wageni kwa hii dunia, ametutangulia, haina shida. Kwa hiyo naambia na wenzangu wote wale tulikuwa naye, tulikuwa kirafiki kabisa, tulikuwa tuna enjoy kwenye mpira. Mafisango yumo kina nani, ni wachezaji tofauti tofauti. Kwa hiyo nashukuru Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe anajua kwa kumchukua guys.
Ulikuwa ukiishi naye vipi, lakini mlikuwa mnazungumza nini hasa zinapokuja masuala ya mechi kama mtu wake wa karibu?
Kwa nazungumza naye kibrother kwenye morali ya timu, talala kampini, alianza kuwa anitulamusha, hey, Felix unalala sana, twende tukakimbia asubuhi, muda muda tunaenda tunakimbia tunarudi, brother kabisa. Kwenye hiyo timu alipitia Mazembe, nilikuwa naenda kuipitia vitu anazoniambiaga jo vitu naanza kuviona kwenye hiyo timu ya Mazembe. Kwa hiyo niliona mambo mingi kwake kwa mpira alicheza na vitu vingine vilibaki nyuma, na napikia asante kwa Simba kwa usaidizi. Simba alisaidia sana kwenye kumtoa hapa, kumweka paka na kule na kumweka kwenye kaburi na kuacha hela kwenye familia. Ndio maana ni timu kubwa, sio timu ndogo, ilisaidia.
Alikuwa ni mtu wa aina gani tunapomzungumzia Mafisango?
Mtu wa happiness, unajua happiness kwenye Swahili mtu wa furaha. Alikuwa muda wote alikuwa na furaha na wachezaji. Mlizia hata Kapombe anajua. Muda tunaanza kuondoka kwenda Sudani, alimsumbuaga Kapombe sana airport. Kapombe alicheka, akacheka, jo muda anaanza kulaga. Atukujua yake, unaona tu mtu anakuwa na furaha ingine, unajua furaha inapitiliza, mnaona tu kweli mwenzetu ana furaha. Huku tunaenda kushinda, tunaenda tukapoteza, tukarudi hapa. Kwa hiyo hiyo siku jamaa akapanda gari yake akaenda ba akarudi, nikashtukia watu wakanipikia simu, mashabiki walikuwa nyumbani, kanishtua, ndugu wako tunampoteza. Ilikuwa kama ni surprise, unaona, ilikuwa surprise kubwa sana kwangu. Nilishinda kubelieve kwa hiyo siku.
Ulipopata taarifa ya kifo cha Mafisango kwako Sunzu, uliipokea ukiwa wapi? Lakini pia ulipokeaje na nini kilikujia ghafla kwamba nimempoteza mtu wa aina gani?
Kilikuwa kinaonekana kwa Simba wote, kwa wachezaji wote. Niwe wachezaji wote tulikuwa wa karibu karibu, tulikuwa kama na kikao, tunakaa tunazungumuza mpaka tunaanza kusahau. Kwa kuwa kusahau ilikuwa ni shida. Tulifungaka games za kufuatishana nyuma zetu, tulifunga pa tukikaa pamoja tukaongea pa wachezaji wakaanza kutoka sasa nje, huku yakenda mimi nikienda Mazembe, wachezaji wanakuwa kama timu hivyo inayumba, unaona sio vizuri sana kwa mchezaji uwanjani.
Mungu ampe makazi mema huko alipokuwepo, tuendelee kumwombea.
Tutaendelea kumwombea tu.
Sala.